Kamati za uhamasishaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi mkoa wa Kaskazini Pemba zimetakiwa kuwa na mpango kazi unaoenda sambamba na utekelezaji wa zoezi zima la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Agizo hilo limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salma Mbarouk Khatib wakati wa uzinduzi wa kamati ya uhamasishaji wa zoezi la sensa kwa jimbo la Kojani mkoa wa Kaskazini Pemba uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Mchanga Mdogo.
Kwa wale ambao walizoea kipindi cha sensa kuondoka, naomba muda ukifika tubakie katika maeneo yetu ili tuweze kuhesabiwa. Lakini jingine niseme tu kwamba hata watoto wetu skuli zikifungwa, ina maana kwamba wakae katika maeneo yao. Mtu ana watoto 8 ndani ya nyumba, anaandika watoto wawili, watoto 6 anawaacha. Sasa ile ni athari.
Salim Abdalla Masudi ni mratibu wa sensa wilaya Wete amesema zoezi la uhamasishaji wa zoezi la sensa linaenda vizuri, huku afisa elimu mkoa wa Kaskazini Pemba Mwalimu Hamis Saidi Hamad akasema uzinduzi huo ni hatua muhimu katika kufikisha elimu ya sensa kwa kila mwananchi.
Kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kila mmoja wetu tuhakikishe kwamba amehesabiwa.
Hakika kwa tendo na haya tuliyofanya hapa na kwa mnasaba wa serikali na neno lililoko ndani ya serikali kwa sasa, Tanzania nzima itakuwa imepata taarifa na itatuunga mkono katika kufanikisha swala letu hili la sensa.
Hafla ya uzinduzi huo imetanguliwa na vikundi vya utamaduni vikihamasisha ushiriki wa sensa, huku kamati ya uhamasishaji ikisema itahakikisha inapita kila kona jimbo la Kojani ili kufikia malengo ya zoezi hilo.
Bado tunakuahidi kuhamasisha sensa kwa kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuhesabiwa kwa watu wa karibu kwenye maskani, hata baraza kahawa na mazungumzo, ili watu wote waweze kuelewa na kushiriki vyema katika zoezi hili.
Mkienda kazini, mahospitalini, hata mashuleni.
Salma Ramadhani, Tanga Television.